Na mtazamaji, hujambo na habari ya wakati huu. Kama kawaida ni kualike kwenye mbili na tatu za kimichezo. Leo hii kwenye touchline ninaye Mikoi Kisugu, shabiki nguli wa Simba. Kama ilivyo kawaida bwana Mikoi Kisugu yeye kabla ya ligi haijaanza ama wakati inaendelea, aliahidi kwamba atatoa hekari 4 endapo Yanga atachukua ubingwa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na kualika wakati huu kuungana na Mikoi Kisugu. Mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu, niko salama, niko na afya njema kabisa.
Kwema. Hali ipoje wewe?
Hali kama unavyoniona niko na bashasha kabisa, niko kwenye mchaka mchaka. Unajua nipokuwa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima ujidai, lazima utembee kujionea watu na jifahari kabisa katika ibari, kwa sababu tuko salama, tuko vizuri, tuko sawa sawa, kila jambo linakwenda. Naamini 2027 tunaandaa AFCON, ni jambo la kujidaia sana. Tarehe 23 kwa maana ya Ijumaa, Wizara ya Michezo inakwenda kupisha bajeti yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kakaangu Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Kwa hiyo sisi wana michezo tuko na bashasha, tuko na furaha, lakini kinachoongeza zaidi Mwenyezi Mungu anaendelea kutulinda, kukutana na wewe pia ni jambo jema. Kwa hiyo kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake juu yetu.
Lakini hii furaha haiwezi kuwafikia Yanga kwa sababu wao ni mabingwa, wanatamba kila kona.
Wana haki ya kutamba, na hiyo ndio siku zote wanasema ufahari wa mtoto ni kutamba. Moja, akila vizuri; pili, akivaa vizuri; tatu, akiwa analala pazuri; nne, feni ikiwa inampepea. Lakini kuna muda mtoto anatakiwa ajiulize, facility zote nilizozipata baba yake anajua namna alivyozitafuta. Kuna muda mwingine mali ambazo yeye anatumia, kuna batili imetumika, na ndio maana yeye anafurahia. Batili unajua ni neno la Kiarabu, unajua? Unajua batili ni neno la nini?
Yeah. La Kiarabu.
Kiswahili maana yake unajua? Batili maana yake kitu ambacho kimepatikana bila haki.
Bila haki.
Kwa hiyo hawa wanachofurahia ni ubingwa ambao hauna haki.
Kwa nini hauna haki wakati tayari bado mechi kadhaa tayari washakuwa tawazwa kwa mabingwa?
Waandishi, mbona mmeng'ang'ania hili? Kwani kuna mwandishi duniani hajui kwamba Yanga katika ubingwa wake kuna kadi mbili nyekundu zimetoka? Kuna mwandishi ambaye hajui? Wewe hujui?
Unajua?
Sasa unaniuliza nini?
Pengine labda.
Ubingwa wa Yanga una mashaka. Unajua nyi waandishi, msinitafutie muugomvi na watu. Kuna watu duniani hawataki kuona jambo la haki linazungumzwa. Kuna watu maisha yao wao wanatamani kuona nini? Batili. Mimi ninapokwenda kuizungumzia batili, mimi naonekana mbaya. Lakini huu ndio kweli. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi anaokataa kwamba kadi nyekundu hazijatoka. Yupo. Lakini kazi ya mtoto yeye anashangilia anafanyaje? Alichokula. Na ndio maana ukakuta watu wa Yanga wanaandaa paredi, wanashangilia, wana akio, lakini wende wakaulize, wende wakajue namna ambayo management yao imepambanaje kupata ubingwa.
Kweli kweli. Lakini kwa maana huu ushindi ambao unasema ni batili ndio umekufanya usitoe zile hekari 4 ambazo uliahidi.
Heka 4 natoa. Heka 4 natoa. Hii waandishi msio na wasiwasi, mtaitwa. Na leo bahati nzuri naamini ilikuwa kwenye saa 6:30. Mtu ambaye niwekana ahadi anaitwa Dodi. Ni mtangazaji wa Azam TV, anaendesha kipindi cha nini? Soka Kijiweni. Nilikuwa naye. Nimemwambia atapanga muda. Takwenda kumkabidhi shamba, ndani yake lina miembe, lina minazi, lina mikorosho. Na watoto wangu wamependekeza ile sehemu ya bondeni ile ndio nimkatie ambayo kuna miti ile inaitwa pilipili. Pilipili manga. Wewe unajua pilipili manga? Ndio nakwenda kumkabidhi. Unajua mwanadamu wa kweli ni yule ambaye anaahidi mbele ya kamera kwenda kutekeleza.
Ndio.
Brother, 100 ukitoa 4 zinabaki ngapi?
100 ukitoa 4.
Zinabaki ngapi?
96.
Sasa 96 watoto wangu hawapati ulisi.
Wanapata.
Kwa hiyo jambo la kuwapa nitampa muda, atapanga yeye, wakati atapanga yeye, nilichoahidi na kwenda kukitimiza. Na kwenda kumpa shamba la eka 4 Mkugiro, Kintana.
Lakini mbona tayari ushasema kwamba ni ubingwa batili?
Ni kweli kwenda kutimiza ahadi akutoi ubatili wa ubingwa wa Yanga. Kwenda kutimiza ahadi, hauendi kubatilisha kusema mimi kwamba ubingwa wa Yanga sio batili. Jambo la batili litakwenda pale pale, mimi nakwenda kukamilisha ahadi.
Kweli kweli. Pengine labda kutokana na hali hii ambayo inaendelea kwa hivi sasa, watu wengi wamekuwa na doubt, Mikoi Kisugu tu ilikuwa ni tempo tu alikuwa aliyokuwa nayo. Unawaambia nini ambao wanaamini?
Wasinisemee. Wasinisemee. Na siku zote ninapoongea mimi sina temper. Hii punching ndio style yangu ya kuongea.
Ndio staili yako?
Ya kuongea.
Na ujumbe wafikie.
Na mimi ninaposema ninakuwa huru mno, kwa sababu niko katika nchi ambayo inaongozwa na mwanamama shupavu asiyelega. Amenipa uhuru wa kuongea, amenikataza kuvunja katiba ya nchi. Sivunji katiba ya nchi kusema Yanga ubingwa wao na mashaka. Sijavunja katiba ya nchi kuahidi. Sijavunja katiba ya mtu kwenda kutimiliza ahadi niliyoiweka. Kwanza kupitia nyinyi, nishukuru sana familia yangu inanielewa sana sana sana. Hususan mtoto wangu wa kwanza Nasra amekuwa makini mno. Baada ya kusikia ahadi niliyoiweka akanambia, baba, ahadi hii timiliza. Na moja, wanajua kwa nini wananishawishi nitimilize. Wanajua baba yao naeka 100, nikitoa 4 zinabaki ngapi? Lakini wasiweke wao ahadi kama unaweka moja akiweka 4 utafeli, utafelisha watoto wako.